Bana, kuna mavitu kibao tunakutana nayo kwenye maisha ya kwetu na yanakuwa sababu ya kutupa maumivu au tusiyafanye kuwa chaguo namba moja katika harakati ambazo tunazifanya. Cha muhimu tu tutazame yale ambayo yanatupa nguvu zaidi ili tuweze kupiga hatua kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Karibu sana, hii hapa ni Live Talent ya CMB Bright TV. Mimi naitwa Modizo kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Bwana, acha nikwambie katika zile package za vipaji ambazo Mungu anahifadhi kwenye kila raia yule katika dunia hii, bwana, ana kitu ambacho kinahusiana na talent. Wako ambao wanaruka beki, wanafanyaje, wako ambao wanacheza mpira, lakini wapo ambao safari zao bwana wanatumia pia miguu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hii pia ni kipaji na ndio maana ifanywe na watu wengi. Leo bwana, niko na ndugu yangu kutoka Moshi kule Marangu, ambaye huyu bwana alianza safari ya kuja Dar es Salaam tarehe 26 mwezi wa 10 2023 kwa mguu, yani ile safari yake imeanza pale. Nikaona sio mbaya baada ya kuisha kwa dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga zote za Dar es Salaam, nikamtafuta bwana tuweze kuzungumza naye. Sasa tuna story nyingi, ilikuwaje na nini vitu kama hivyo, yale maswali ambayo unajiuliza sasa hivi na mimi nitamuuliza hapa. Karibu sana kwenye show ndugu yangu.
Asante sana, shukran.
Uko poa kwanza?
Niko poa, namshukuru Mungu, nahisi na wewe uko poa.
Mimi niko fresh sana bwana, karibu sana CMB Bright TV. Tuko hapa kwenye show kubwa kabisa Live Talent. Kwa ufupi tu mimi nataka kufahamu unaitwa nani, umezaliwa wapi, elimu yako pia ulipata wapi, alafu turudi kwenye lengo ambalo limetuweka hapa.
Kwa majina yangu ya kiserikali naitwa Philipo Mawala, lakini kwa jina ambalo ni maarufu najulikana kama Pekupeku. Nimezaliwa Moshi, maeneo ya Marangu, na nimesoma mpaka level ya chuo. Kwa hiyo shule nilikuwa nafanyaga movement zangu za mazingira ambazo kutokana na changamoto kubwa ya uharibifu wa mazingira. Ndio maana nilitokea Moshi Marangu kuja Dar es Salaam kwenye dabi ya Simba na Yanga ambayo ilikuwa ni lengo la kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Ambalo lengo moja tokea tarehe 26 tuliotesha mti wa ushindi kwa ajili mimi chama langu ni Yanga.
Yeah.
Kwa hiyo kabisa tuliotesha mti wetu hapa, Simba tunamfunga. Kwa ishara kwamba Simba tunamfunga. Na tuliwaambia Simba na nyie kama mna uwezo wa kutufunga otesheni mti wenu wa ushindi. Kwa ajili hiyo ukiotesha mti mwisho wa siku tunapata matunda. Nishaotesha mti wangu wa maembe. Kwa hiyo baada ya miaka 5 baadaye naomba mwanangu lete embe la Pacome.
Ambalo mliotesha sasa ule
Tuliotesha. Kwa hiyo lengo kubwa ni kuomba mashabiki. Wewe ni shabiki wa Yanga, tushamfunga Simba tumemaliza. Upo zako nyumbani pale, otesha mwembe wako mparachichi. Unakumbuka hapa tarehe 5 Simba alikufa 5.
ilikuwa kivumbi.
Kivumbi kwa pale kwa Mkapa.
Basi sawa, hilo ndo lilikuwa lengo kuu la safari ya kwako. Mimi nataka kuelewa tu, yani ilikuwaje mzee wangu kakaa chini, kwa sababu hii si mara ya kwanza kufanya safari hizi kwa usafiri wa kutumia miguu kutoka umbali mrefu kama huo kutoka Moshi kule mpaka Dar es Salaam. Ili wazo lilikujaje? Ukuona ugumu wa safari ya kwako?
Ugumu unakuwepo kuanzia kwenye jamii unapotoka, familia na changamoto zinakuwepo, lakini kikubwa tunachoangalia ni benefit. Kikubwa swala la mazingira ni kubwa sana. Kwa ajili sisi kitachotuadhibu, mimi naweza sema kitachokuadhibu au kitachoniadhibu mimi ni nature. Nature ndo inatuadhibu, ndio maana sasa hivi nature sasa hivi unakuta kutokana na vyakula tunavyokula inasababisha magonjwa mengi ya pressure. Lakini nature ya miaka ya nyuma babu zetu ilikuwa haiwakuti kwa ajili nature. Kwa kikubwa tutunze ile asili yetu, tuweze kutunza mazingira na tuweze kujitahidi kula vizuri vyakula vyetu kwa asali na vitu vingine, ili tukitunza mazingira yetu inakuwa jambo zuri. Kwa ajili angalia Tanzania na watu karibia milioni 80 nahisi. Na Simba na Yanga ndo klabu Tanzania zenye mashabiki wengi.
Sure.
Ukitoka mtu asipokuwa Simba atakuwa Yanga. Kidogo sasa hivi kuna Uwazam, lakini ukicheki na Usingida bado ni mdogo. Kwa hiyo kwa haraka haraka mashabiki wa Yanga na hakika wapo zaidi ya milioni 1. Kila shabiki akiotesha mti mmoja, tumekuwa tumeongeza uwepo mkubwa wa kutunza mazingira. Simba nao akiotesha inakuwa jambo zuri. Na wao Simba si wakatai.
Waoteshe mti wao wa Kibu Denis
Wa mgeni rasmi.
si wa mgeni rasmi kwa ajili mpaka nani umeweza Kibu amejitahidi ameweza kufunga. Kwa na washauri wana Simba waoteshe miti ili watunze mazingira.
Okay, sawa. Na jitihada zako za kuhakikisha unasapoti mazingira, tumeona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania una wizara maalum ambayo inahusika na mazingira.
Ndio. Ndio.
Unafanyaje kazi na hii wizara?
Kwa hapo mpaka sasa hivi sijapata support yao.
Lakini nahisi wanafahamu ambacho kinafanywa na Filipo au maarufu kama Pekupeku.
Wanaweza kuwa wanafahamu.
Watu wa Moshi kule wanakusapoti vipi kuhakikisha kwamba kile unachokifanya kinakuwa endelevu?
Wengine wanasupport kwa nachokifanya, wengine mawazo, wengine nini. Lakini kuna time nikistop mimi kutokana na changamoto za maisha na pilika pilika zangu, vitu vina stop.
Sawa.
Kwa
Na moja ya changamoto ambayo ushawahi kukutana nayo, kuna watu walikuchukulia sivyo, wakahisi labda huyu jamaa ana tatizo kidogo la kiakili kwenye haya ambayo unafanya.
inatokea, unajua kila huwezi mzuia mtu kufikiria.
Sure.
Unaweza kuwa niko na mimi na wewe hapo, huwezi jua mimi nafikiria nini unafikiria nini. Kwa hiyo swala la kufikiria, mtu anafikiria tofauti jinsi alivyozoea.
Okay.
Kwa hiyo siwezi mzuia, lakini kikubwa ni tuendelee kutunza mazingira.
Mazingira.
Kwa hiyo kuna mwingine akikuona hivi labda kwenye appearance uko peku, anaweza mwingine anaweza hisi ni kichaa.
Jamaa vipi huyu?
Kwa
Na binafsi najua kabla ya kutunza mazingira tunatakiwa kutunza afya zetu.
ndio
Wakati unapotaka kutembea umbali mrefu kama huu, huwa labda unafanya check up kwa daktari, kwa sababu gari inapotaka kuanza safari kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine lazima dereva au mafundi wa cheki kwamba gari iko salama na nini. Kwa upande wako huwa unaenda kucheck check up kabla ya safari, alafu ndo uanze safari ya kwanza moja moja.
ni vizuri kufanya check up, ila mara nyingine unajua kabla hujafanya check up hata mwili wako unausikia.
Unajua kwamba hapa niko sawa.
Niko sawa, lakini sijafanya check up kutokana na ratiba zangu, lakini inakuwa ni vizuri ukafanya check up kabla ya safari au kumaliza safari ufanye check up.
Bwana, tuko hapa kuhakikisha unayafahamu yale ambayo ulikuwa uyafahamu kutoka kwa Mr. Pekupeku kutoka kule Marangu Moshi kule, ambaye amefanya safari ya moja moja ile mpaka Dar es Salaam. Mimi nataka kuelewa tu moja ya changamoto ambazo barabarani unakutana nazo, kwa sababu unafanya safari ya mguu, unalala sehemu ambayo hukuitarajia. Mapokezi pale unapofika unapotaka kulala inakuwaje?
Kuna changamoto ambazo zinakuwa nyingi kwenye safari. Kuna baadhi ya maeneo huduma zile zinakuwa upatikanaji. Kuna baadhi ya maeneo kuna mtu anakusimamisha kwa nia kuongea na wewe. Unakuta mwingine anakupa wazo zuri anakusaidia, lakini kuna mwingine anakusimamisha, anakupunguzia energy afu anakuambia upuuze. Afu kitu kingine nashukuru, afu ukiwa unasafiri hivi unajifunza vitu vingi, yani unakuwa ni adventure.
Okay.
Unajua eneo hili wanaishije, wana tamaduni gani, wana mila zao, wana maisha yao. Kwa hiyo unavyozidi kutembea, kuna baadhi ya vitu nimejifunza tofauti tofauti nilipokuwa mpaka nimefika hapa Dar.
Ambavyo vinakusaidia.
Vinanisaidia na nilikuwa sivijui.
Sawa. Ushakutana na changamoto labda kuhusiana na masuala ya usalama, labda wakakusimamisha kutaka ID na nini vitu kama hivyo?
Sijakutana nayo.
Tumefanya safari, baada ya kufika Dar, mapokezi kwa mashabiki wa Yanga yakoje juu yako?
Mashabiki wa Yanga ni wanashukuru, ni jambo zuri. Sema kidogo ili kwa ajili ya ratiba zilisuasua na maandalizi ya dabi. Lakini kidogo kuna baadhi ya matawi nimeongea nayo, naona bado ni mazuri kwa ajili hata nilipotokea, yani mashabiki wa Yanga wana upendo mkubwa sana. Yani nilikuwa napita Tanga pale, unaweza kuta mama anauza kitumbua, akamwambia kaka, mimi Yanga ninavyoipenda sina kitu, shika, ananipa shilingi 400. Najua kweli Yanga. Nimepita eneo moja Kisangara, kuna mzee mmoja umri umeenda kidogo, sema mimi Yanga naipenda, nikifa kwenye kaburi langu liwekwe tawi la Yanga. Kuona jinsi mapenzi ya Yanga yalivyo makubwa. Unafika mahali unataka ununue chakula, unakutana na mtu mshabiki wa Yanga anakuambia unachofanya ni kikubwa kama klabu na sisi hatuwezi kufika Dar es Salaam, usilipe. Mtu mwingine ni anauza matunda anakupa for free. Afu kitu kingine, watu wa magari, matransi, watu wa private, watu wa matransi wanapita mikoa mingi, Changamoto nyingi, yani wana huruma na ukarimu. Kwa unaweza kutoa unashuka, mtu anaweza kupa zawadi ukashindwa kubeba, mtu anaweza kukupa machungwa lakini sasa ukiangalia jinsi ulivyo huwezi yabeba. Kwa unaona jinsi upendo uliopo kwetu ni mkubwa.
Na hii inatokana kwa sababu pia nchi yetu ni moja ya nchi ambayo iko kwenye amani na upendo wa hali ya juu.
Kutokana na hilo
Sawa. Viongozi wa Yanga walipata nafasi ya kuzungumza nao sasa
siku niliongea, kuna baadhi niliongea nao, lakini kutokana na ratiba za dabi ilishindikana, na wengine wapo na Tanga.
kwa sababu ya game yao. Sawa, nimeona mapicha picha kwenye akaunti yako, najua hii pia imeongeza fursa. Hakuna raia shabiki wa Yanga ambaye amekuuliza umewezaje, yani umewezaje kufunga hii safari tena kwa mguu?
Wengine wanashangaa, wanajiuliza umewezaje, lakini kutokana na wengine wakiangalia CV zangu za nyuma nishatembea umbali mrefu zaidi ya huo, kwa hiyo wanaona kabisa ni kitu kinachowezekana, ni kujitoa na kuvumilia, kwa ajili safari kama hizi zina maumivu makali.
Sure.
Kwa hiyo huwezi maliza kama sio mtu wa uvumilivu.
Sawa, mimi nataka tuzungumze na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Live Talent, kupitia kwako. Huenda basi serikali yetu ni sikivu zaidi, ukapata nafasi ya kuwa balozi wa mazingira, utaanza na nini?
Cha kwanza ni kuna vitu vingi ambavyo vako kwenye swala la mazingira. Cha kwanza naweza iomba serikali kupitia na wenzake ipunguze bei ya gesi, ili bei ya gesi ikishuka itakuwa ukataji wa mkaa utakuwa unapungua.
Unapungua, yes,
Afu kitu kingine kwenye maeneo ya barabara, unakuwa muda wa mazingira, lakini kuna muda unaharibu mazingira.
kwenye mambo ya barabara.
Hizi trash pit ziwe karibu, ziwe baada hata mita 50 au mita 100
Ili mazingira yaendelee kuwa bora.
bora. Afu kitu kingine kwenye shule, mtoto hawezi enda shule bila hajaotesha mti wake.
Kwa lazima mtoto yani ile wakiandikishwe ile, si ndio? Au tuzungumzie hapa wale la saba kwenda form 1.
Yaani kuanzia la kwanza kila level. Afu vibali vya ndoa na wapenzi. Yaani huwezi oa kabla hujaotesha mti wako.
Kumbe lazima uoteshe mti ndio tukupe cheti cha ndoa.
Mti cha ndoa.
Okay.
Kwa hiyo itasaidia na ni nyingi. Kwa hizi sehemu nyingi hizi za taasisi hizi tuongeze wigo mkubwa wa kutunza mazingira. Afu kingine kwenye hizi mataasisi na wadau wa michezo, tuweze kuotesha miti mingi kwa wingi ili tuweze kutunza mazingira yetu.
Na hapa nikukumbushe tu kwamba tunapokuwa na miti mingi basi tunahakikisha tunapata hewa iliyo bora kabisa. Katika familia yako una mpango aidha mdogo wako mwanao kuja kurithi haya ambayo unayafanya? Yaani ushaanza labda ni mwanao kumpigisha hatua labda kutoka Marangu pale mpaka Majengo.
Wanasemaga like father like son. Siwezi jua, lakini unaweza shangaa kama mtoto wangu akawa zaidi yangu mimi.
Kwamba labda acha kutembea akaingia labda kwenye masuala ya international marathon.
Inawezekana. Kwa hiyo siwezi ongelea.
Sawa, ulipata nafasi ya kuingia uwanja wa Benjamin William Mkapa Taifa pale na mkawapiga Yanga goli 5.
Ndio.
Safari yako imekuwa na upepo toka mwanzo, na kucheki kwenye simu nilikwambia safari yako imekuwa na upepo. Wakati yale magoli yanaingia yale, nataka kujua ulikuwa kwenye hali gani yani? Ulikuwa unaamini kweli kile kinachotokea Simba kupigwa goli 5?
Tulimpiga Yanga au tulimfunga Simba goli 5?
Yaani Yanga kumfunga Simba goli 5.
Yanga Simba bao goli 5.
Wewe ulikuwa unaamini yale magoli kwamba da kweli tumemfunga Simba goli 5?
Mimi nilijua tutamfunga goli 5, sikuziamini.
Lakini sio goli 5. Kwamba ila kupigwa kulikuwa pale pale.
Kipigo kilikuwa pale pale. Kwani nilijua mfumo wa uchezaji wa Yanga sasa hivi kuanzia beki zake, mido, ushambuliaji kwa hadi golini ni bora kushinda wa Simba.
Kukajua hapa 2-1
Nilijua hapa kuna 3 au 2-1.
ila sio 5.
5 hapana, sikuzitegemea.
Sawa, tuzungumze mchezo ulivyokuwa. Unafikiri Simba walikuwa mawapi mpaka wamepigwa zile goli 5?
Walizidiwa, waliingia kwenye mfumo.
Kaingia kwenye mfumo wa Yanga na Yanga kaamua kufanya
Akafanya.
Sawa bwana Pekupeku. Tuna mengi ya kuzungumza hapa, lakini acha tu nikwambie, ukiachana na masuala ya mazingira, kitu kingine ambacho jamaa anakifanya ni kuishabikia Yanga. Yanga ikifungwa unakuwaje?
Kwanza na yaani kwanza mara nyingi si Yanga ikifungwa mimi napenda kuondoka kwa ajili wanajua mimi shabiki mkubwa wa Yanga. Kwa wanatumia yuko wapi yuko wapi ili kunikera. Kwa ajili kama game ya EF wametuonea sana.
Sasa si unawanao kule Marangu ambao wao ni mashabiki wa Simba, na uliondoka kwamba bwana wewe mimi naenda lakini tunarudi na ushindi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hebu imagine sasa hivi uko Marangu pale, alafu unaonana nao.
Hamsa.
Ndio salamu.
Hamsa kwa heshima tu.
Bana, kwa haya machache mimi nikwambie, endelea kutufuatilia kupitia kurasa zetu mbalimbali, Instagram, Twitter, YouTube, kule tunatumia CMB Bright TV. Popote pale ulipo unaweza kuwa balozi tu wa mazingira na ukaotesha mti, wenyewe wanaita kule Tanga wanasema miti ya uani. Ukaotesha mwembe wako hapo. Hivi mpapai ni mti pia?
Ndio.
Kwa tunaweza ukaotesha mti wa mpapai. Ni mti ambao una faida ya matunda tu.
Unapata faida matu. Sio lazima hata hivyo.
Upati kuni, upati mbao.
Kuna watu wengine wapo hapa Dar es Salaam hawana eneo la kuotesha miti. Kuna viroba hivi vya simenti. Unaweza kukusanya mchanga wako hapo, ukakata hata ukipita huko maeneo wanapouza miwa ukakukatia kipande ukaotesha mua wako. Unajua Simba tulimpiga mua
Tulimpige kwa hiyo nakula umua kwa sababu ya Max Nzengeli labda na nini.
Unakumbuka kwamba kuna mtoto mmoja wa hapo Iringa alimchukua mtu akaenda pembeni akamkokota, afu akaisogeza pembeni, ikamkuta Aziz Ki. Azizi akamwambia vipi mwamba wa Eriko, vipi, kuna shida gani?
Kuna shida gani?
Nyavu zinatingishika. Afu kitu kingine ingesaidia hata tukakutana na nani wachezaji wa Yanga pale.
Okay.
Kama pale nikakutana na Diarra, nikakutana na Bakari, nikakutana na Azizi, Skudu, naotesha miti pale. Kwa hiyo baada ya miaka 5 Aziz Ki anaweza enda kwao, akasema bye.
Tukabaki na mti wake hapa.
Tukabaki na mtu wake Aziz Ki akasema mimi nipo huku sielewi. Kwa sasa hivi vitu vinatumana.
Tukutumie matunda yako.
Tukutumie maembe yako bana. Ulimpiga Maxi kwa Madiba hapo.
Max akaudaka akamsogezea labda huko kwa Aziz Ki.
Yeah, akala matunda yake. Kwa hiyo
Basi imani yangu ni kwamba viongozi wa Yanga ni wasikivu, huenda wakapata pia hii nafasi baada ya gemu yao hiyo ambayo itachezwa huko Tanga na Coast. Baada ya game najua kwamba au safari nyingine kukatokea pia Yanga wanaweza wakaja Moshi na game zao, kwa sababu NBC League kuna nje na ndani. Kwa hiyo huenda pia ukapata nafasi ya kukutana na wachezaji popote pale katika nchi yetu ya Tanzania, na hili likafanyika popote. Au ulikuwa na lengo tu kuotesha kwa kupitia viongozi na mashabiki wachezaji wa Yanga?
Wote, yani wewe upo Sumbawanga, upo Tabora, si ushashinda na wewe Simba otesha mti bana.
Hata kama umepigwa.
Unajua kabisa Kibu alipambana.
Sasa acha nikwambie, hii hapa ni sehemu ya kwanza kabisa mazungumzo yetu kutoka kwa ndugu yangu hapa Pekupeku au Filipo kutoka kule Moshi Marangu. Na kukumbusha tu, miguu ambayo unayo ni usafiri tosha, ni maamuzi tu. Kama unakaa Morogoro, sio sehemu ya kutumia nauli Morogoro. Kama unafanya maamuzi
Unajua kwenye hizi safari unaangalia na ratiba zako.
Yaani nazungumzia kama unafanya maamuzi.
So mbali.
Mfano labda wewe sasa hivi una mchongo Morogoro, alafu nauli imekata kidogo na 8,000, alafu magari yamekukazia. Ucheki Morogoro kuna kilomita kadhaa tu, si unazifuta tu mara moja.
Taratibu tu.
Mara Chalinze hii hapa, Ubena, Moro.
Moro.
Unamaliza shughuli zako, unageuka.
Wanasema mji kasoro bahari.
Bwana, tukirejea hapa tarudi sehemu ya pili ya mazungumzo ya kwetu. Baki hapo hapo. Jamaa na familia pia, najua unataka kuelewa familia yake wanasapoti nini au kuna vikwazo gani, wapi hapa haendi sawa, utakuja kuelewa hapa tukirejea. Mimi naitwa Mudizo, sehemu ya kwanza imekamilika hivyo. Humu ndani tumepiga story kuhusiana na masuala ya mazingira, tumepita pita pia kwa Yanga pale na matokeo ambayo yametokea. Tubaki hapo.
Oh, Ofa, ofa, ofa! IVT Victory Company Limited tunakubusti kwa ofa isiyotoboa mfuko wako kama ifuatavyo. Tuna audio records, tunafanya audio mbalimbali. Pia tuna video production, tunafanya video zenye ubora wa kimataifa kama vile muziki, movie, kitchen party, birthday, sendo, harusi na matukio mbalimbali. Pia tunafanya editing za aina zote. Tunao wataalam wenye ubobezi wa hali ya juu. IVT Victory Company Limited tunapatikana nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam. Wasiliana nasi kupitia nambari jumlisha 25571802319 1 au kwa barua pepe internationalvictoryoftalent@gmail.com. Nyote mnakaribishwa.